Mwenyekiti, wewe ni mwenyekiti wa kamati ya usimamizi wa ligi. Ni kesi gani iliwahi kuja ikawapasua kichwa wakati wa maamuzi?
Ziko nyingi nyingi. Mojawapo ambayo inafanana na hii ya juzi juzi hapa ni iliyotokea kwa 2021 ile ya Yanga walipogoma kwa sababu muda umesogezwa. Ile ilitusumbua na ilitusumbua sana, afadhali kidogo hata ya hii, kwa sababu ile ilikuwa iwe karibu sana kupelekea mtu kupewa point 3 kama tusinge act fast, kwa sababu anapogomea mtu na ni time hizo za mpira na halafu ikaenda mpaka marefa wamekuweko na wakafanya taratibu zote wakanani hii wakamaliza mchezo, hiyo huna jinsi. Sisi kama bodi tusingekuwa na jinsi yoyote ya kugeuza hilo, tungekubali tu sheria ichukue mkondo wake. Lakini bahati nzuri tumeona mapema, tukasema hapa suluhisho ni kuahirisha huu mchezo, aidha tuusogeza mbele au tunafanyaje, lakini tuahirishe ili hizi hatua nyingine zote zisifikiwe. Manake ilikuwa ni hatari, ni lazima mtu angeshuka daraja, unaona, na ingekuwa ni maamuzi magumu ambayo kusema kweli pia hata sisi wenyewe yangetupa wakati mgumu. Nikubali kwamba tunaongoza timu ambazo kusema kweli ni ziko na umaarufu mkubwa. Hiyo hakuna mtu anaweza kukataa. Ndio maana tunasumbuka, unaona tunakaa vikao hapa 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 kwa sababu ya hizo, kwa sababu kama ingekuwa ni rahisi ilikuwa ni kitu straightforward kwamba wewe umefanya hiki, faini yako hii, wewe umefanya hiki, unashushwa daraja. Ingekuwa rahisi. Lakini piga picha, umeishusha Yanga, umeishusha Simba, hebu piga picha. Lakini ni kutokana tumekuwa na malezi mabaya tangu huko nyuma, unaona. Sasa ni tatizo kubwa kurekebisha mambo sasa hivi. Tatizo kubwa sana, unaona. Mtoto anakuwa tu unamfundisha kuongea matusi, unaona. Sasa kuja kumrekebisha, yeye atajua kwamba tangu nimezaliwa mimi najua hili sio ni neno tu la kawaida. Uje ulirudishe itakuwa ngumu.
Amuoni sasa unasema tukio hili linalingana na hili la sasa la mchezo uliopita ambao namba 184 kati ya Yanga na Simba. Nayo imetokea scenario kama hii. Pressure ikoje kwenye tukio kama hili?
Of course pressure ni kubwa. Kama hili la juzi pressure ni kubwa, lakini siwezi kusema ni pressure kubwa sana. Maneno ndio mengi, kwa sababu scenario ya hii of course inatofautiana na ile, unaona eh? Lakini ni kwamba tuko katika position ya kufanya maamuzi kama tulioyafanya. Kwa ajili hiyo hatuoni kama ni shida sana, lakini jinsi gani tunauelimisha umma ndio shida yetu kubwa, kwa sababu tunapaswa tuwaelimishe kwamba wewe unaposema kwamba Simba kagomea, tunataka tukuelimishe Simba kama aligomea au hakugomea. Pia tunataka tukuelimishe Yanga ana haki ya kudai point 3 au hakudai. Sasa haya ndio mambo ambayo huwezi ukakurupuka ukaja ukasema hiki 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 hiki, kwa ina utaratibu wake. Alafu kama alivyokuambia ni timu kubwa ambazo kusema kweli hata serikali yenyewe inaziangalia kwa umakini mkubwa, kwa sababu serikali nia na madhumuni yake ni kuhakikisha nchi inakuwa na amani. Yeah. Sasa watu wa mpira bwana, Unakuta watu na madigrii yao na nini, lakini behavior yao inabaki ile ile kama ya mtu mwingine yoyote katika mapenzi haya ya mpira. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo tunasema kwamba hekima na busara ni lazima zitumike. Sheria, kanuni ipo kweli, lakini ni lazima pia utumie hekima na busara. Sasa huyo asiyetaka kutumia hekima au busara, kusema kweli huyo hayuko all out kutatua hili tatizo. Nia yake ni ku create commotion ambayo haitakuwa na maana yoyote. Hebu niambie kama leo hivi nani hii unasema kwamba huyo labda zinaombeana hizi timu, mmoja ashushwe daraja, and then napata faida gani? Halafu competitiveness yako wewe unaipata kwa huyo mtu uliyemwombea kushuka daraja. Mtu atashuka daraja ikibidi hakuna jinsi. Na huwezi kujua, inawezekana mtu akashuka daraja kwa hili au asishuke daraja. Kwa hiyo siku zote ni lazima tuangalie hekima na busara zituongoze mpaka tutakaposhindwa kabisa. Na tukishindwa kabisa, definitely lazima tu involve serikali nayo iweze kusaidia katika jambo hili, kwa sababu kuhakikisha amani inakuwepo sio swala letu sisi tu peke yetu. Kila mtu anatakiwa kuhakikisha kunakuwa na amani. Kwa sababu mpira ni mchezo mkubwa sana, mkubwa sana duniani.
Hizi ni klabu kubwa na matukio haya mawili yanazihusisha hizo klabu kubwa. Hamuoni sasa kuendeleza busara na unasema kwamba malezi ya hizi klabu ndio yanaleta shida. Hamuoni kwamba kutokufuata kanuni ndio kutafanya kuendelea kuleta hizi scenario nyingi kwenye mpira kuliko kuamua kufuata kanuni?
Mimi ni kusihi ndugu mtangazaji, ili jambo kama sio mahali pake. Kwa sababu hili jambo bado linajadiliwa, na tuliandika barua ile tukasema kwamba tunalifanyia uchunguzi, na baada ya uchunguzi ndipo tutatoa sasa kwamba maamuzi ni haya. Sasa yale maamuzi kama hayakukufurahisha, unayo nafasi ya kutuuliza kwa nini mmefanya maamuzi hayo. Lakini kwa sasa hivi ambapo kwamba kwanza tunapokea mawazo kutoka kwa kila mtu, jinsi gani la kuliendea na kufanya maamuzi yaliyo sahihi. Sasa tutakapotoa nani hii maamuzi kwamba huu ndio msimamo wa bodi, hapo tumekosea, tumepatia, tutawakaribisha wananchi waongee wanavyoweza, lakini sisi tutakapotoa msimamo wetu, maamuzi yetu tutayatoa na sababu kabisa kwa nini tumefanya hivyo. Yeah, sisi ndio waendeshaji wa mpira. Itakuwa kichekesho kwamba mimi ndio mwendeshaji wa mpira halafu mimi nisiwe na uwezo wa kuahirisha mechi, kwa sababu ninazoziona kabisa hizi zinastahili mimi kusimamisha hii mechi.
Kwa bado hawajajibiwa Yanga.
Yanga tumeajibu. Yanga tumeajibu na barua iko. Ilikuwa kwa public, hatuna kitu chochote tulichoficha. Kama watakuwa na swala jingine, well, tutawakaribisha waandike tena, lakini bado hatujatoa final ya hili swala. Kwa hiyo na imani kabisa tutatoa, na binafsi tunaona kwamba inaweza ikawa ni fair kwa kila mtu.
Inasemekana wao wameamua kwenda CAS kutafuta haki yao. Ni sahihi kwa procedure hiyo au wewe unaona ni ina position gani kwa mpira wa Tanzania?
CAS kuizungumza tu CAS ni rahisi, lakini CAS ina taratibu zake. Lakini kwa sababu wenzetu walishawahi kwenda CAS kwa swala la Morrison, sina shaka wanajua hizo taratibu na watazipitia hizo taratibu na nini. Kwa hiyo kama wanaenda CAS, huwezi kumkataza mtu. Kubwa sisi ni kuja kujibu kama tutaitwa na CAS kwenda kujibu.
Na tunayo na wakati huo kama wakati tumeshafanya maamuzi yetu, tapeleka maamuzi yetu kwamba hii ilikuwa ni hivi. Lakini kama wanaenda kazi sasa hivi ambapo hatujasema kwamba hii imeamuliwa vipi, itakuwa ni kitu kichekesho. Lakini labda wanaweza kuwa, kwa sababu hii timu tajiri, wanaweza kwenda kasi kiasi cha kwenda tu wagonge kasi hodi, tunauliza kuna jambo moja mbili tatu, utaratibu wake ni nini. Anaweza kuwa mtu kaenda kwa hii, halafu akaja akangoja kwamba anatungojea sisi tufanye maamuzi, ndio halafu arudi tena kasi. Sijui, lakini sitaki kuamini kwamba wamehangaika hivyo, wanahangaika hivyo kwa kitu ambacho kinaweza kikamalizwa hapa. Ya, naamini kabisa hili jambo linaweza likamalizwa hapa. Labda upande mmoja uwe kichwa ngumu, lakini naamini kabisa hili linaweza kutolewa maamuzi kabisa na likaenda vizuri.
Dunia imetoka maeneo mengi siku hizi hawataki viwanja vya mechi kufanyiwa mazoezi. Is it? Na sisi bado kanuni zetu zina encourage clubs kutumia viwanja vya mazoezi, viwanja vya mechi kwenye mazoezi. Kwa scenario kama ya juzi ya iliyotokea uwanja wa Mkapa, kwa timu ambazo uwanja zinaujua, hamuoni haja sasa ya kuondoa hivi vitu ili kuleta unyofu?
Ya, kwanza scenario ile kama iliyotokea sidhani kama utaweza kuiona tena. Kwanza tutaboresha kanuni zetu, tutaziweka ziwe wazi zaidi, lakini kuanzia next season kutakuwa na kanuni kwamba kila mtu, kila timu iwe na uwanja wa mazoezi. Huna uwanja wa mazoezi, basi wewe usahau kucheza ligi. Kwa hiyo hivi vitu vipo na tutafanya.